Mama Neema kachukua mwanao. Mwanao mjamzito. Anatapika mpaka nyongo, akimaliza cha kutia tumboni hana. Aje nyumbani kwangu mimi nimpe kikombe cha uji anywe.
Kwa majirani
Nishachoka. Atakufa yule.
Hey, haya ni mambo kweli kweli. Haya ndiyo mambo yanayojiri mtaani, na hiki ni kipindi kizuri kabisa cha mambo yanayojiri mtaani. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka nitakapohitimisha kipindi hiki, na utasikia maelezo mazuri ya mama huyu akieleza kuhusiana na binti yake. Naamini wewe mama, wewe binti, ukisikiliza utajifunza kitu na hakika hautabaki kama ulivyo. Karibu sana tusikilize, tuungane wote kwa pamoja kuanzia kipindi hiki. Langu jina ni Madam Regina.
Mama Neema kachukua mwanao. Mwanao mjamzito. Anatapika mpaka nyongo, akimaliza cha kutia tumboni hana. Aje nyumbani kwangu mimi nimpe kikombe cha uji anywe.
kwa majirani
Nishachoka. Atakufa yule. Akizidiwa atarudi. Tulishamshauri kurudi, anasema mimi naogopa kurudi nyumbani, nikirudi mama atachonifanyia nitakufa kabla siku zangu, bora nifie hapa hapa aje kunibeba maiti, mwanao atakufa yule.
Ana roho ngumu yule mtoto.
Sasa kuna dadake mwingine kaolewa, yuko katikati. Kwa hiyo akiona kazidiwa sana, anajikongoja, anapitia vile kwa dadake.
Ndo anaenda huko.
Dadake anapika, anakula, anashinda kwa dadake asemi. Sasa siku mimi nina homa, yule dadake kaja nyumbani kwangu, ananisaidia saidia sana, anapika ugali. Anaangalia simu inaita. Hawa. Mimi niko huku nyumbani. Sasa yule anavyosema kule mimi sisikii. Basi sasa mimi nitafanyaje? Na mimi nampikia ugali mama, kwa mimi niko huku huku nyumbani na hapo hata sirudi haraka. Na mimi leo sina kitu, nadundia huku huku. Baba mtu anasikia ile simu, anamuuliza, kwani wewe Fatuma huyo nani? Neema huyo. Huyo Neema anakwambiaje? Neema mimi kila siku anadundia ugali kwangu, chochote ale kwangu. Sasa leo mimi niko huku, sijui atafanyaje. Alivyo umemuona baba Neema, atakufa yule.
Hapo ndo tumbo kubwa.
Mimi sasa nawasikilia. Bado lina miezi miwili, mimba changa hiyo.
Ah, bado ndo una miezi 2 hapo.
Nawasikiliza. Alafu ile kuwajibu kama akili zimeondoka. Sina.
Ana kitu cha kawaida, sikafanya jeuri.
Namsikia baba mtu, wewe Mudi, ana mwanetu wa mwisho. Hebu nenda kwa Fatuma kamchukua Neema uniletee hapa. Anitia aibu sana yule mtoto. Jamani, mimi nafanyaje? Mudi naye akasemaje? Mimi hata siendi.
Tena
Mtu na chaguo lake, mimi nikamfuata. Mimi kwani si Neema anapokaa mnapajua? Nendeni. Mimi sasa akili inakuja namuuliza yule baba mtu, kwani wewe unamwambiaje hapa nani? Neema. Neema mjamzito. Nishampeleka. Wewe unapomwambia apitie huko arudi hapa, ile mimba utakuja kuilea wewe. Kama ukitaka hivyo nyanyuka uende huko kwa mwile mwenzio. Mwambie bwana nimekuja kumchukua huyu, aende akale ugali nyumbani, mambo yale mshughulike wenyewe.
ndio
Hapo sawa. Mimi niende kwa wala yake. Sikanyagi. Mimi nikalala sikuwajali. Sijui kama alikula, sijui alifanyaje, maana dadake alishinda pale. Sijui usiku alimpelekea ugali atajua mwenyewe.
Hapo ndo anakumbuka sasa.
Nimemaliza siku hizi tatu. Uchungu umekuja. Nikaenda kwa yule mwile mwenzangu.
umeenda wewe tena.
Nimeenda mwenyewe. Hodi hapa karibu, habari za hapa safi. Naangalia hivi nikamuona Neema anaponda ponda viazi kwenye kisufuria, kile kisufuria kidogo dogo, lakini kakinjikia pembeni, maana vile viazi si vitatu, ndio kwa vichemsha sasa anavitwanga twanga kama nyau. Visikio hivi, nywele zile
Tamani kama mzibwe mbao pale alipo.
Hapo anakumbuka yote uliomwambia sasa.
kazinyonyoa, maana alikuwa katia dawa. Sasa kalizinyonyoa zile nywele pale parefu, pale pafupi,
Hapa pafupi zimenyonyoka.
Ah.
kama nyau. Niangalia hivi, marahaba we Neema, ndio ulivyo. Akitema saa 12 kama na nusu ndo anakuja yule mwile mwenzangu.
Sasa.
Vipi? Nikamwambia kashajifungua hapa, kuna tupate bajaji tuondoke nyumbani. Nenda shilingi 2500. Nikamwambia nenda kwenye bajaji pale kapatana nao, pengine inatosha hiyo hela.
Hiyo 2500 kutoka hapa hadi wapi?
Chanika gogo.
Kule.
Pengine hiyo hela inatosha, nenda kapatane nao.
Ah.
Oh, mie tena.
Mama Neema bwana, na utukufu limejaa hapa sijui kama hivi.
Sasa kaenda kampa 2500.
Kwani alienda sasa? Anataka yule mzazi twende nayo pale akapande daladala tuondoke mpaka Msumbiji. Akifika Msumbiji yeye apakate kile kitoto yule atembee. Nikamwambia kitu ambacho hakiwezekani.
Nataka kumuua mwenzake.
Huyo kazaa na hiyo hea hea likianza tena damu ipande kichwani, mimi ndo nitarudi huku, sio wewe na hiyo 2000 yako na 500.
Ndio.
Mimi nikaja mpaka hapo nikachukua bajaji nikamuingiza mwanangu kwenye bajaji, nikawaacha hapo hapo wamekaa, mie huyo nikaondoka zangu.
Hujaambia mpande.
Niwaambie wapande. Nisikilize sasa, usiwe na haraka. Tumekwenda huko nyumbani, nimehangaika na yule mtoto tena sikufanya, sikuwa nahangaika hangaika nao wala nini.
Jamani, unaangalia mpaka wanachoka.
Mtoto yule anafika miezi 8 naanza kumuona yeye.
Ana mimba.
Hey.
Huyu mtoto sio mama mtu.
Ah.
Nikasema huyu nikisema naye huyu kitamrudia chakula sumu, haina haja. Nikachukua yule mtoto, mimi huyu kanipa adhabu. Nikamwambia wewe sikiliza. Tia kwenye kapu sasa katembeze, usiende na nguo, nenda uchi. Huyu mtoto mwache hapa. Mimi nikachukua yule mtoto, nikasaga tena ulezi. Usiku nadima mchana nadima mtoto yule. Kanyonyoka yule mtoto. Mwisho yote alipopata nguvu ndo anatambaa. Akasema basi Mungu niachie huku mgongoni kwangu. Mpaka kitoto hicho kimetembea. Kimemaliza mwaka sijui na nusu kabeba mimba nyingine. Ndio hiyo.
Sawa.
Ya bwana huyo huyo au mwingine?
Mwingine. Lakini chizi kama yule yule. Angalia yule.
Ndo anaona uzuri.
Kwa hiyo hapo kuna waile wenzio au kama mimi.
Yuko wapi? Na unavyoniona mdogo wangu ndio ukafika sasa hivi mdogo wangu mimi.
Tunafanana.
Huyo mwingine yuko wapi?
Haya ndiyo mambo yanayojiri mitaani, na kama ulivyosikia kabisa ni mama huyo mzazi akieleza mambo yaliyojiri kwa mwanaye. Mabinti wakiambiwa tulia hawatulii, na yanayowakuta yanakuwa ni mzigo, ni adhabu kwa wazazi. Naamini wewe binti ambao umesikia unaweza ukajifunza na ukaelewa kwamba unapopata changamoto ya namna kama hiyo unawapa adhabu wazazi wako au walezi wako, na ni wewe mwenyewe na kuharibia system ya maisha yako. Jifikirie, jichunguze, anza upya. Karibu sana, hii ni EBENEZA RTV. Usiache kufuatilia wala kuungana nami katika kipindi kizuri cha Yanayojiri Mtaani. Langu jina ni Madam Regina.